Mtazamaji wa Thinkers TV, another day another dollar, karibu kwenye Insta Story, na hii ni chapter nyingine tena, siku nyingine tena ambazo tunakuletea story zote ambazo zimeweka headlines kupitia platform ya Instagram. Mimi naitwa Ali Kashmiri, ripota kitaa. Hakikisha tayari umesha subscribe YouTube channel yetu kuweza kupata update zote za michezo, burudani, siasa, uchumi na mengineyo. Lakini sasa chapter Insta Story tunafungua na ukurasa wa Queen Darleen, miongoni mwa wasanii ambao wako sign na Wasafi kutokea pale Dar es Salaam, represented 255 Tanzania. Na hii ni baada ya jana bwana, kilicho trend kuhusiana na Alikiba na Diamond Platnumz. Alikiba aliweza kumjibu Diamond Platnumz baada ya Diamond kumuomba awe miongoni mwa watumbuizaji kwenye tamasha la Wasafi Festival 2019. Sasa baada ya hapo Alikiba alimjibu, na alichokimjibu nakumbuka jana pia tuliweza kudondoshia kwenye platform zetu. Lakini sasa haikuishia hapo. Tunafahamu kwamba Mwandei na ngoma yake inaitwa Mnikome. Queen Darleen alichokifanya ni kuchukua kipande cha ngoma ya Mwandei inaitwa Mnikome pamoja na video. Alichokiandika akasema nasema na, hakuandika Mnikome, alisema tu nasema na kama ambavyo unaona hapo, alafu akaika hashtag Wasafi Festival 2019 Novemba 9 uwanja wa Posta Kijitonyama. Si ya kukosa, akaika pale hashtag na Mnikome. Hiyo ni nyimbo ya Mwandei ambayo anafanya vizuri. Hii ni baada ya kuona kwamba alichomrudishia Alikiba Diamond Platnumz kilienda mbali. Kwa hiyo Darleen alichukua nafasi hiyo pia kama dada. Comment zikawa ni nyingi zaidi, lakini kubwa tunaona kabisa Tanga product ambayo inakuwa represent icon yetu kutoka hapa Tanzania. Lakini pia story nyingine ambayo imetrend ni hii ya Alikiba kuzungumzia kwamba unanifanya akili za kitoto kuniibia penseli kunisaidia kutafuta. Imeonekana ni editing ya Diamond Platnumz, imeandikwa pale Diamond Platnumz penseli produced by S2Kizzy pamoja na Liza, ngoma inaitwa Penseli, ikiwa Diamond Platnumz ameshika ile penseli sasa mkononi. Hatujui kama ni ngoma kweli ama ni vipi. So let's wait and see, tuone nini ambacho kita happen. Neno penseli lilikuwa limetrend sana kwenye social media. Lakini chapter nyingine ya story inafungua kwenye ukurasa wa MBASHA, miongoni mwa wasanii ambao wanaimba nyimbo za kumsifu Mungu muda mrefu zaidi. Lakini sasa jana alichokiposti MBASHA usiku wa kuamkia leo, kaandika kwamba leo nilikuwa busy kidogo na kazi yangu, hivyo sikupata muda wa kuingia mtandaoni, ila usiku huu nimeingia na kuona alichokiposti Alikiba juu ya Diamond, nikashangaa sana. Napenda kutumia pia muda huu kumkumbusha Alikiba kuwa Mungu alimpa nafasi kubwa sana kabla wakati wake haujapita. Nadhani yeye ndiyo msanii wa kwanza Tanzania kuimba na msanii mkubwa kama R. Kelly. Cha ajabu sasa, katika wakati wake hakuweza kujibrand. Sasa wenzake wanajibrand na kutumia wakati wao vizuri, yeye anaanza kuwa na uchungu na kuhisi kama amerogwa hivi namna gani. Akaweka alama ya mkato akaandika, mdogo wangu Alikiba, wache kabisa kumwekea Diamond Platnumz kinyongo kwa sasa hivi, kwa ajili tu ya makosa yako mwenyewe, and you still have a time to correct your mistake na kuanza upya. Wacha kutumia mgongo wa mwenzako ili kusikika. Umeona watu wako busy na uno ya Harmonize, sasa unaanza kutafuta attention ya watu kuwatengeneza bifu zisizokuwa na maana, kichwa wala miguu wala mkia. Sasa shame on you, nikiwa kama baba mlezi wa waimbaji wote wa nyimbo za Injili, ambapo ndani yake yupo rais wa shirikisho la muziki Tanzania, ninakuonya uache ile zako mara moja. Akamtagi pale Alikiba, then akamtagi Diamond Platnumz, akamtagi Rayvanny, afu akaandika comment fupi fupi, please sitaki povu kabisa. Hiyo ni caption ya MBASHA kumwekea Alikiba baada ya kumvaa Diamond Platnumz. Lakini haikuishia hapo. Jana Sallam SK aliingia na penseli pia, kibosi cha penseli kwenye kipindi cha Block 89 cha Wasafi FM. Penseli imekuwa ni trending story ambayo inaenda mbali zaidi. Okay, chapter nyingine ya Insta Story tunafungua ukurasa wa Lily Ommy MVP Half Man Half Amazing, ambaye ni miongoni mwa presenter kutoka 255 chini ya mwamvulo JPM. Amenyakua tuzo ya Afrima East Africa USA Awards alipata kule pamoja na Star Cute Award. Ametoa shukrani zake za dhati baada ya jana pia kuweza kupokelewa kwa umati mkubwa zaidi. Alichokiandika kwenye platform yake ya Instagram kama ambavyo ina display kwenye your TV hapo ya Thinkers TV, akaandika kwamba asanteni sana wote kwa kuacha shughuli zenu na kuja airport kunipokea. Lakini nishukuru sana sana Mungu kwa baraka zake, serikali yangu chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo chini ya Waziri Dr. Harrison Mwakyembe.
Lakini pia naibu waziri Mheshimiwa Juliana Shonza na Baraza la Sanaa Taifa Tanzania BASATA Tanzania, Meya wa Ilala, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, Baba Kiagan, kwa kuweza pia kunipokea kwa heshima. Sikupanga nifike hivi mimi, lakini ni agizo ambalo lilitoka na limefuatwa pia. Asanteni sana familia yangu ya Times FM, timu nzima ya Times FM, akamtaja pale Ami Girl TZ, Allen Donald, Nick Mill, DJ Slash, This is Spizo pamoja na Panga Pangua Junior na wengineo. Lakini wote kwa kufanya hivi pia zaidi ni kushukuru sana mashabiki wote waliojitokeza kwa love yenu. Hii ina maana kubwa sana kwangu kwenye tasnia ya habari ya burudani na kwa nchi yetu ya Tanzania. Yote yasingewezekana haya bila mapenzi yenu. Niwashukuru sana pamoja na Star Kids Award. Professor J ni miongoni mwa watu wa low comment, akaandika MVP Moto. Diamond Platnumz ni miongoni mwa watu pia wa low comment na watu wengine wengine. Kwa hiyo congratulations kwa Lily Ommy, Half Man Half Amazing, kuweza kunyakua hizo tunzo. I think ni kitu kizuri ambacho ameweza kuiwakilisha Tanzania yetu, lakini mbali na Tanzania amewakilisha vizuri tasnia ya habari, sanaa, utamaduni na michezo. Hiyo ndio chapter ambayo ametufungia story nzima ya Insta story katika siku hii ya leo. Big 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 thanks kwako ambaye unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu na kuweza kuangalia kila video ambayo tunaiupload. Asante sana, naendelea kuwa na familia ya Thinkers TV kuweza kupata more details, more information, more updates. Mimi naitwa Ali Kashmiri, Pota Kitaa. Big shout sana kwa my producer anaitwa Abdi pamoja na my editor anaitwa Peter 255.